Naitwa Mama Wawili Kinyanambo B. Hapa transformer hapa kuna tukio limetokea kama saa 8 usiku hivi. Usiku nimekuta makelele, mtu analalamika. Anasema jamani nakufa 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 basi. Sisi tukajua labda walevi tu wanapita njiani. Navyotoka asubuhi ndo tukakuta maiti iko hapa barabarani. Simjui kivile yani, ila najua tu kwamba ni mpangaji wangu. Sasa anapofika hapa alijitambulisha kwamba yeye anaitwa Emmanuel na ana mke, ila mke wake yuko Mbeya.
Mimi naitwa Melkion Ndelwa, mwenyekiti wa mtaa wa Amani. Niko hapa kwenye eneo ambapo limetokea tukio la kuuawa mtu usiku wa kuamkia leo. Huyu bwana ametambulika kwamba anaishi kwenye nyumba ya ndugu Mapyo, alikuwa ni mpangaji, lakini sababu za kifo chake kama viongozi hatujui, ila tumekuta tu maiti, tumepewa taarifa na raia wema asubuhi walikuwa wanaenda kusali kanisani. Wito wangu kwa wananchi, wasijichukulie sheria mkononi. Kama pindi wakigundua mtu ana matatizo, basi tushirikiane kwa kuweza kukaa nao hao watu kama ni tabia basi tukawaonya kwa pamoja, lakini sio kufanya vitendo ambavyo havifai kwa namna hiyo, kama vitendo hivi ambavyo vimefanyika. Hata kama ni mwizi basi hastahili kufa kwa kifo hicho. Kinachotakiwa tunachukua sheria, basi tunapeleka sehemu husika, watu wa sheria wao ndio wanaojua kwamba huyu mtu anatakiwa aonywe vipi, lakini sio kujichukulia sheria mkononi. Hapana.